Tumerudi, tunaendelea na Wanawake Live. Leo tunaangalia swala zima la malezi bora kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, na hii ni kutokana na programu ambayo inaendeshwa na kituo cha Baba Watoto Center ambacho kimeanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwashawishi wakina baba na wao wale ambao si wa baba bora, wale ambao si wa baba ambao watoa malezi bora kwa watoto wao, mradi tu wameshazaa wanaacha watoto wanahangaika wenyewe na wao wanahangaika wenyewe huko. Basi kituo hiki ni mahususi kwa ajili ya kuwahamasisha na wao kuweza kurudi kwenye familia zao, walee watoto vizuri, ili tuweze kupunguza tatizo la watoto wengi wa mitaani. Kuna wale wa mitaani kabisa, lakini kuna wengine watoto ambao tunao kwenye familia lakini bado wanaishi katika mazingira magumu sana na mazingira hatarishi. Sasa tunaendelea, tumemsikia director wa Baba Watoto Center Mgunga ametufafanulia vizuri sana lengo la kuanzisha hii programu yao, lakini amefuatana hapa na kijana ambaye wamemjengea uwezo, yuko katika kituo chao, lakini kijana huyu ana story ndefu sana. Hebu tuende tukamsikilize yeye kwa upande wake, tuone kwamba ni namna gani familia iliweza kusababisha labda na hasa malezi kutoka kwa baba mpaka yeye kuja kuishia huku kwenye Baba Watoto Center. Karibu.
Asante sana.
Hebu tusikie wewe kwa upande wako.
Historia yangu kubwa kwamba mimi natokea Morogoro, huko ndo niko naishi na familia yangu, niko naishi na baba na mama pia. Lakini baada ya kufika muda fulani hivi baba akatengana na mama. Hivyo mama alikuja kwa ndugu zake, sababu yeye mama yangu ana ndugu zake kwa Dar es Salaam, ila baba ndugu zake ndo hapo Morogoro. Kwa hiyo mama alipokuja huku nilibaki na baba, lakini pia na dada zangu walifuatana na mama kwa sababu ni watoto wa kike, ikabidi wamfuate mama, mimi mtoto wa kiume nikabaki na baba. Lakini tumezaliwa watano.
Mmezaliwa wangapi kwenu? Wangapi wa kiume, wangapi wa kike?
Wa kike kama watatu,
Kama au watatu.
wa kiume tupo wawili, lakini mwingine ni mdogo sana.
Okay. Kwa hiyo sasa huyo mdogo aliondoka na mama pia au
Yeah, kwa sababu yeye ni mdogo pia aliweza kuondoka na mama.
mama aliondoka naye? Kwa hiyo wewe peke yako ndio ulibaki na baba.
Nilibaki peke yangu na baba.
Sasa ikawaje?
Kwa sababu siku moja baba alipata homa ya ghafla tu. Kwa hiyo akaniambia, mwanangu mimi naumwa. Sasa hivi sina, kama unavyojua mwenyewe ndugu zako, kusaidia kumekuwa kugumu sana. Sasa sijui tutafanyaje. Na ukiangalia mama ameshaondoka, na mama ndo alikuwa msaada mkubwa sana kwa baba. Sababu baba anapopata matatizo madogo madogo, mama anasaidia pia, lakini mama ameondoka kawa ngumu sana. Kwa hiyo kajikuta ndugu hawezi kuja kutusaidia. Hiyo ilininyong'onyesha sana kwa sababu niliona kwamba ndugu tunao, lakini mbona baba anapata matatizo namna hii alafu ndugu hata hawaji kutusaidia.
Baba alikuwa anapata matatizo gani?
Baba alikuwa anaumwa